Ya uhodari.
The secret of courageousness.
Sema siri ya uhodari. Sema tena. Ndiyo, siri ya uhodari. Huu ndio ujumbe wangu.
That is my message.
Siri ya uhodari.
The secret of courage.
Neno hodari
The word courage,
kwa tafsiri yake,
by its translation,
hilo neno ni kivumishi ambalo linaeleza yenye kuweza kufanya kinachowashinda wengi.
it means doing what most fail.
Hodari kulingana na tafsiri ya kamusi ya Kiswahili sanifu ni kivumishi ambacho kinasema yenye kuweza kufanya
Courage. It means being able to do
kinachowashinda wengi.
what a lot fail.
Lakini
But
nomino yake ni fundi, bingwa. Tafsiri yake hiyo kama nomino ni fundi, bingwa, farisi, gunge, sio bunge, gunge, G U N G E, gunge, jogoo, kabili. Nomino zake ndio hizi: fundi, bingwa, farisi, farisi, F A R I S I, farisi, gunge, jogoo, kabili. Kwa hiyo tukisema
when we say
mtu huyu ni hodari,
this person is courageous,
maana yake ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine wameshindwa kufanya.
means he's able to do things that others have failed to do.
Ana uwezo
He's able
wa kuleta vitu ambavyo wengine hawawezi kuleta.
to bring things that others fail to bring.
Ni bingwa. Uwe hai. Uwe hai. Kuwa hodari
Being courageous
ni kitu ambacho Mungu anakitaka ndani yako uwe nacho.
is something that God wants within you.
Kuwa wewe bingwa
You being a champion
au kuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine wameshindwa kuvifanya
or having ability to do things that others fail to do.
ni kitu ambacho Mungu anategemea kukuona ukiwa nacho ndani yako.
It is something that God expects to see you having within you.
Wakati wengine wanasema jambo hili haliwezekani,
While others say, to me, this thing is not able.
kwako wewe unasema jambo hili ni jepesi sana kama kunywa maji.
To you, you say, this thing is simple as drinking water.
Wakati wengine wanasema
While others say,
tumeshindwa,
we have failed.
wewe unasema mimi ninaweza,
You say, I am able.
na unaweza, na unawaambia nimeweza.
And you are able and tell them, I have done it.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Wana wa Israeli
The children of Israel
waliambiwa na Mungu
were told by God
wawe hodari, si mara moja, si mara mbili.
they should be courageous not once or twice.
Walipozungukwa na maadui zao,
When they were surrounded by their enemies,
hofu zimewashika, vitisho vingi mbele yao.
fear caught them, a lot of threats before them.
Neno la Bwana kwao ni wawe hodari,
The word of the Lord to them, that they should be courageous.
wawe hodari.
They should be courageous.
Unaweza kuwa
You may be
umezungukwa na maadui wa kila aina katika kazi ya mikono yako,
surrounded by every type of enemies in the work of your hands, in your marriage, in your health,
katika ndoa yako, katika afya yako, katika biashara zako ndogo ndogo,
in your small businesses.
na adui wale wakupa vitisho,
Those enemies give you threats,
ukatishika na ukaogopa,
and you're threatened and you fear.
na wakati mwingine ukashindwa hata kuwasogelea,
At times, you fail even to go close to them.
au ukashindwa kwenda mahali ambapo wao wapo na wanafanya shughuli ambazo wewe ungetamani kuzifanya.
You fail to go to a place where they are and doing work that you wish to do.
Sauti ya Mungu inasema
The voice of God says,
usiwaogope, uwe hodari.
do not fear, be courageous.
Usiwaogope, uwe hodari.
Do not fear, be courageous.
Usiwaogope, uwe hodari.
Do not fear, be courageous.
Angalia Kumbukumbu 4:34.
Look at Deuteronomy 4 and verse 34.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4
Deuteronomy 4 and verse 34.
mstari wa 34.
Verse 34.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4
Deuteronomy chapter 4,
mstari wa 34.
verse 34.
Anasema hivi: au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka katikati ya taifa lingine, kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari. Hebu sema na kwa mkono hodari.
By a mighty hand.
Sema tena. Ehe. Na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Ukijaribu kuangalia mkono hodari wa kutisha wa kuogofya anaozungumzia hapa
When you look at the mighty hand that is spoken of here,
ni tendo lile la wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri.
it is the act of the children of Israel when they were coming out of Egypt.
Pale Misri, wa Misri walikuwa ni maadui wakubwa wana wa Israeli
In Egypt, the Egyptians were enemies of the Israelites.
kwa takriban miaka zaidi ya 430.
More than 430 years.
Waliteswa watu wa Mungu, walikuwa watu wakitumikishwa kufanya kazi ngumu, kufyatua matofali, kujenga mapiramidi,
They suffered in there. They were made slaves there to do hard work, to make bricks, to build pyramids,
kwenda kukata nyasi mbali
to cut grass far away
na mnyampala nyuma, msimamizi, fimbo, wanakula kwa shida, mavazi hamna, wakawaogopa maadui zao, wakawaogopa waliowatesa.
with the leader behind them, with a stick. They ate in poverty. They were not clothed, and they feared their enemies. They feared those who made them suffer.
Na unajua jinsi ambavyo adui anapokuwa na mateso kwa miaka mingi juu yako,
You know how the enemy when suffering a lot of years upon you.
unafahamu uchungu unaokuwa nao, hofu unayokuwa nayo, mashaka unayokuwa nayo.
You know the bitterness that you have, the fear that you have, the doubt that you have.
Adui anaweza akawa mchawi, unaweza ukawa ni ugonjwa, unaweza ikawa ni kukosa fedha, unaweza ikawa kukosa amani katika ndoa.
The enemy can be a witch. It can be disease. It may be lacking money. It may be lacking peace in marriage.
Huna amani ya kurudi ndani kwako kukutana na mpenzi wako.
You don't have peace of going back to your house to meet your beloved one.
Unasema nikiwahi saa hizi atakuwa hajalala bado, kutakuwa na vita, ngoja nichelewe kidogo.
You say, if I go right now, she's not asleep. There'll be war. Let me be late a bit.
Huna amani, ni adui,
You don't have peace. It's the enemy.
ni adui.
It's an enemy.
Kama darasani adui yako anaweza kawa ni mwalimu ambaye ameapa kukufelisha.
In a class, the enemy can be the teacher of sworn to make you fail.
Kama ni mwimbaji au msanii, adui yako anaweza kawa ni producer, hujamfanyia kitu, sema nitakuharibia kazi zako.
It is a singer or artist. Your enemy can be the producer who will make you fail in your work.
Kama mcheza mpira, adui anaweza akawa kocha wako,
If it's a footballer, the enemy can be the coach,
mwalimu wako.
your teacher.
Nasema wewe unakuwa ni kiburi, sitakupanga kwenye mechi, utakaa bench.
You say you're arrogant. I won't put you in the match. You will stay on the bench.
Anatishia career yako, taaluma yako.
Threatens your career.
Adui anaweza akawa kwenye biashara yako,
The enemy may be in your business.
wanakuambia kwamba bwana yule pale anapofanya biashara chini amechimbia kichwa cha mtu, kichwa cha mtu.
They tell you that one where he does business down there, he has put somebody's head. Somebody's head.
Kwa hiyo hapa hakuna anayefanya biashara akaendelea. Hata wewe umeingiza mradi wa milioni 50 au wa milioni 200, hautapata kitu, utafunga.
Nobody does business and goes on here. Even you've invested more than 50 million or more than 200 million. You won't get anything, you close it up.
Hofu inakushika.
The fear catches you.
Wana wa Israeli wakawa na hofu ya tofauti kwao, ya mateso kwa miaka mingi.
The children of Israel, they had a different fear to them of suffering for a lot of years.
Sasa wametoka, Mungu akiwa anajua ile hali wanayo,
They came out. God knows they had that situation.
lakini anawakumbusha, anawaambia kumbukeni nilikowatoa Misri kwa mkono hodari, kwa mkono wa ushujaa, kwa mkono wenye nguvu.
He reminds them, tells them, remember where I took you out of Egypt by the mighty hand, by the mighty hand, by the powerful hand.
Upi?
Which one?
Upi?
Which one?
Tukumbuke matendo makuu Mungu aliyowafanyia maadui wa watoto wake wa Misri.
Let's remember the great act that God did to the enemy of their children, of Egyptians.
Mapigo 10 walipigwa wa Misri na Mungu ili wawaachie watoto wa Mungu.
The 10 plagues The Egyptians were by God. So to let go of God's children.
Ulipigwa mto Nile,
The Nile River was attacked.
ukajaa damu, samaki wakafa, uvundo ukatokea nchi nzima, nchi ikawa haikaliki. Uwe hai. Mungu aliachia vyura, pigo lingine, vyura vikasambaa mpaka kwa mfalme Farao. Kitandani wanaingia vyura wa kutisha. Umepumzika hivi, wamekaa kichwani, wamekaa kwenye macho, wamekaa mgongoni, kwenye kiuno, kwenye miguu. Kero ya nini jamaa? Nini nini? Muda usingetosha, waliletwa chawa wakasambaa nchi nzima chawa.
Time will not be enough.
Mapigo yale yanakuja ili tu adui awaachie wana wa Mungu waende wakamtumikie Mungu kwa raha.
Those plagues came. The enemy lets go of the children of God to go and serve God.
Adui awaachie wana wa Mungu waende katika nchi yao ya baraka, nchi yao ya ahadi, kwenye baraka zao.
The enemy let go of the children of God. Go in the nation of blessing, their promised land, in their blessing.
Ninakuambia aliyekushikilia leo lazima atakuachia.
I'm telling you, the one who is holding you today, he shall let you go.
Lazima Mungu wangu atampiga.
My God will attack them.
Lazima atapata mapigo.
He will get attacks.
Pigo la mwisho lilikuwa ni mzaliwa wa kwanza kufa.
The last plague, it was the firstborn to die.
Nafupisha.
I'm shortening it.
Mzaliwa wa kwanza kufa, kuanzia wa mnyama mpaka mwanadamu.
The firstborn to die. From the animal to man.
Mzaliwa wa kwanza.
The firstborn.
Kufa kwa mzaliwa wa kwanza ndio Farao anasema, Farao anasema waacheni waende, waacheni waende, tutakufa hapa, waacheni waende.
The death of the firstborn. Pharaoh said, let them go. We'll die. Let them go.
Anayefuatilia maisha yako leo, Bwana amgeukie mara saba.
The one who follows your life today, the Lord turned to him several times.
Bwana amgeukie mara saba.
God turned upon him several times.
Na usiniambie eti maombi gani, tuombeane heri, tuombeane baraka, jamani, tusichukuane.
Don't tell me what prayers. Just pray blessing.
Hapana, I don't want it. Mimi ninavyoteseka wewe unafurahi, mimi ninavyozika wewe unafurahi, mimi ninavyokuwa maskini wewe unafurahi.
Sitaki. How I suffer, are you pleased? How I bury, are you pleased? When I'm poor, are you pleased?
Leo tunapiga.
Today we are attacking them.
Kisasi ni cha Bwana. Cha nani? Maandiko yanasema kisasi ni cha Bwana. Maandiko yanasema nyinyi mtanyamaza kimya, lakini Bwana Mungu wenu atawapigania ninyi. Mwache Bwana akupiganie na malaika zake.
Let the Lord fight for you with his angels.
Mwache Bwana akupiganie na malaika zake.
Let the Lord fight for you with his angels.
Mwache Bwana Mungu akupiganie na malaika zake.
Let the Lord fight for you with his angels.
Wakasema tunawafuatilia hata kama tumewaacha.
They said, we're following them even if we came from Egypt.
Wametoka Misri wakawafuatilia mpaka baharini.
Follow them to the river.
Wanafika baharini, Mungu anamwambia Musa, nyosha mkono wako kwenye bahari, nyosha fimbo kwenye bahari, maji yagawanyike.
They went to the ocean. God told Moses, raise your hand to
Akanyosha fimbo, maji yakagawanyika.
let the water separate. And the water separated.
Taarifa hiyo unaifahamu vizuri.
You know the news.
Walipovua kwenye bahari, Wamisri wakasema ata tunawafuata.
When they crossed the river, they said, no, we are following them.
Wakakuta jamaa wameshavuka bahari, wako katikati ya bahari, na wenyewe wakaingia na farasi wao na magari yao ya farasi yale yenye magurudumu nyuma.
They found them already crossed. And they got in with their horse.
Walipoingia, Musa anageuka nyuma, anasema Mungu wangu wameingia.
When they got in, Moses turned and said, my God, they've got in.
Na wana wa Mungu wanasema jamani, wanatufuatilia bado wanakuja, tunakuja kufia baharini.
Say, they're still following us, they're coming. We're going to die in the sea.
Mungu anamwambia Musa, endeleeni mbele, msigeuke nyuma.
God told Moses, go forward, don't look back.
Na mimi nakwambia unapoenda kupiganiwa, wewe songa mbele, usigeuke nyuma.
I'm telling you, as you're going to be move forward, don't turn back.
Usigeuke nyuma.
Don't turn back.
Usiangalie vitisho vya adui yako.
Don't look at the threats of your enemies.
Ukitoka hapa kwenye maombi, hata ukisikia mguu unacheza, waambie mguu, sikiliza, mimi ni mzima.
When you come out of prayer, even if you feel the pain, say, feet, listen, I am whole.
Ukitoka hapa umekaa mwezi unaofuata hauja conceive, mwezi unaofuata hauja miss period.
When you come out of here, in the following, not conceive, following month, not miss a period.
Mwambie adui, mimi nina watoto, siangalii nyuma.
Tell the enemy, I have children. I'm not looking back.
Ukiangalia na kutafakari vitisho vya adui, umeenda na maji.
When you look back and think of the enemies, you're gone with water.
Mungu anamwambia Musa, waambie wasonge mbele, wasiangalie nyuma, wasiangalie vitisho vya adui zao, kwamba wana silaha kiasi gani, kwamba wana magari ya kutisha kiasi gani.
God told Moses, tell them to move forward. Don't look back. Don't look at the enemy. How many weapons they have. How many chariots they have.
Endeleeni mbele.
Go forward.
Na anamwambia hao wa Misri unaowaona leo utawaona tena milele.
Say those Egyptians that you see today, you won't see them again ever.
Songa mbele.
Move forward.
Adui unayemwona leo hautamuona mwaka huu kwa jina la Yesu.
The enemy you see today, you won't see this in the name of Jesus.
Hautamuona akikushinda kwa jina la Yesu.
You won't see conquer you in the name of Jesus.
Mshike mkono mwenzio kwa ujasiri, mwambie adui uliomuona mwaka huu hautamuona tena.
Hold his hand in courage. The enemy that you see this year, you won't see again.
Hautamuona tena.
You won't see him again.
Nasema hautamuona tena, hautamuona tena.
You won't see him again. You won't see him again.
Aliyekusudia kufilisi biashara zako atafilisika yeye.
The one that made to bankrupt your business will be bankrupt.
Aliyekusudia wewe ukae mavumbini atakaa mavumbini yeye.
The one who has planned you to stay in dust will stay in dust.
Utakuwa juu au utakuwa chini.
You will be high and you won't be low.
Utakuwa kichwa au utakuwa mkia.
You will be the head and not the tail.
Utakuwa shujaa au utakuwa mtu hohehahe wa chini.
You will be a warrior. You won't be a poor one down there.
Bwana anasema nawe utakuwa mbali na kuonewa.
The Lord says, you should be far from being mistreated.
Utakuwa mbali na kuonewa. Hautaonewa tena.
You won't be mistreated again.
Nasema hautaonewa tena.
You won't be mistreated again.
Mashamba yako yatarudishwa.
Your plots will be returned.
Biashara zako zitarudishwa.
Your business will be returned.
Ndoa yako itarudishwa.
Your marriage will be returned.
Elimu yako itainuliwa.
Your education will be lifted up.
Biashara zako zitainuliwa.
Your business will be lifted up.
Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your fellow in the face.
Mwambie usimpe nafasi ibilisi.
Tell him, don't give a chance to the devil.
Mwambie usimpe nafasi ibilisi. Bwana ni mwaminifu.
The Lord is faithful.
Usiwaangalie adui zako.
Do not look at your enemies.
Oh, haleluya. Haleluya. Na unajua wa Misri nini kiliwapata walipowafuatilia wana wa Israeli?
You know, the Egyptians, what got them when they followed the Israelites?
Walijivika uhodari wa kipuuzi, ushujaa wa kijinga.
They wore foolish courageous, foolish warriorship.
Wakasema tunawafuatilia.
They said, we're following them.
Wakasema ama zao ama zetu.
Say, it's either theirs or ours.
Unajua aliyowapata?
You know what got to them?
Wakati wana wa Israeli wanavuka upande wa pili wa bahari, wamesimama hivi, wanaona wa Misri ndio wamesogea kati kati ya bahari, wanakuja kwa kasi.
While the children of Israel were crossing on the side of the sea, they saw the Egyptians in the midst, coming in speed.
Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo kwenye bahari ili maji yawafunike adui zenu, ili maji yawakukutie baharini adui zenu.
The Lord told Moses, raise the stick to the sea so that the water covers your enemies, so that the water destroys them in the sea.
Mungu akamwambia Musa, acha kulia, nyosha fimbo.
And God told Moses, stop crying, raise your stick.
Akanyosha fimbo kwenye bahari.
He rose the stick to the sea.
Aliponyosha, ni kama Mungu alikuwa anavunja zile kuta za maji ambazo zilikuwa zimejitenga ili kufanya nchi kavu.
When he rose it, it's like he was breaking the walls of the water that were separated to make the dry land.
Zile kuta za bahari zikavunjika, alafu maji yakawamaliza, yakawameza wale wa Misri wote wakafia baharini.
The walls of the sea broke, and the water finished them. It swallowed them. The children of Egypt, they all died in the sea.
Na maandiko yanasema Israeli akakaa ufuoni, kwa maana ya Musa na watu wake, wakatazama namna hii, wakaona miili, maiti ya Wamisri na magari yao na farasi wao wamekufa pwani,
The word says, Israel stayed on the shore, Moses and his people, and they looked at it, and they saw the dead bodies of the Egyptians and their cars dead in the shore.
wamekufa chali chali na maelement yao.
They were dead with the helmets.
Nasema Israeli akamtukuza Bwana.
Said Israel glorified the Lord.
Usiogope anayekufuatilia, utamtukuza Bwana.
Do not fear the one who is following you. You shall glorify the Lord.
Usiogope anayekufuatilia, wataiona kazi ya Mungu mbele yako.
Do not fear the one who is following you. They shall see the work of God before you.
Usiogope anayekutisha, watamuona Mungu wako.
Do not fear the one who scares you. They shall see your God.
Watamuona Mungu wako.
They shall see your God.
Watamuona Mungu wako.
They shall see your God. They shall see your God.
Watamuona Mungu wako. Yeah, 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 yeah. My God, my God. Nasema tena, watamuona Mungu wako unayemwabudu.
I'm saying they shall see my God that I worship.
Watamuona Mungu wako ajibuye kwa moto.
They shall see the God that answers by fire.
Watamuona Mungu wako anayeokoa.
They shall see God that saves.
Watamuona Mungu wako anayeponya.
They shall see the God that heals.
Watamuona Mungu wako.
They shall see your God.
Simama imara.
Stand courageous.
Usiumbe.
Do not shake.
Simama imara.
Stand strong.
Usitetereke.
Do not shake.
Simama imara.
Stand strong.
Bwana yu upande wako.
The Lord is on your side.
Bwana hajakuacha.
The Lord has not left you.
Yu upande wako.
He is on your side.
Watishao hata kama ni wengi kiasi gani, nguvu za Mungu wetu zina uwezo ya kuwamaliza wote watishao mbele yetu.
Those who threat, even if they thought, the power of our God is able to finish all of them who threats before us.
Zina uwezo ya kuwamaliza wote watishao mbele yetu.
It is able to finish all of them who are threatful before us.
Haijalishi hata kama wana meno kama ngiri, hata kama wamevaa ushujaa wa kutisha, Mungu Tunayemwabudu uweza wake ni wa ajabu.
It doesn't matter, even if they have long teeth, even if they're wearing courage. The God that we worship, his ability is great.
Anasema ujapopita kati ya bonde la uvuli na mauti, hutaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vitakufariji.
Says, when you in the valley of shadow of death, you shall not fear evil, for his rod and his staff shall comfort you.
Atakulaza katikati ya mito na maji, naye atakuhifadhi.
He shall put you in the still waters.
Mwambie mwenzako usiogope.
Tell your fellow, do not fear.
Mwambie usiogope vitisho vya adui zako.
Do not fear the threats of your enemies.
Mwambie tena usiogope vitisho vya adui zako.
Do not fear the threats of your enemies.
Jipige pige kifuani, sema sitaogopa mimi.
Beat your chest and say, I won't fear.
Tena jiambie sitaogopa mimi,
I won't fear.
maana Bwana ni mchungaji wangu.
For the Lord is my shepherd.
Maana Bwana ni mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kumbukumbu 31 mstari wa 6.
Deuteronomy 31 and verse 6.
Kumbukumbu 31 mstari wa 6.
Deuteronomy 31 and verse 6.
31 Kumbukumbu mstari wa 6.
Deuteronomy 31 and verse 6.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy.
Anasema hivi 31:6. Iweni hodari na moyo mkuu wao. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Hatakupungukia wala kukuacha.
He will not forsake you.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Be strong and courageous.
Uwe hodari na mtaji ulio nao.
Be strong with the investment you have.
Uwe hodari na biashara uifanyayo.
Be courageous with the business you're doing.
Uwe hodari darasani ulipo unaposoma.
Be courageous in class where you're studying,
Iwe ni primary, iwe ni secondary, O level, A level, iwe ni mwaka wa kwanza chuo kikuu au kwenye college, uwe hodari.
whether in primary or secondary, 11A, the first year college. Be courageous.
Uwe hodari. Katikati ya adui zako unafanya biashara, uwe hodari.
Amongst your enemies you're doing business. Be courageous.
Anasema muwe hodari na moyo wa ushujaa.
Say, be courageous.
Hodari huwa anawashinda maadui zake.
The courageous ones conquers his enemies.
Hodari huwa anafanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya.
The courageous one does things that others cannot do.
Ninakuombea Bwana akupe ubunifu, Bwana akupe akili, Bwana akupe nguvu ya kufanya vitu ambavyo wengine wameshindwa kufanya, wengine wamefeli kufanya.
I pray for you. The Lord give you creativity. The Lord give you a mind. The Lord give you strength to do things that others have failed to do. Others have failed to do.
Ninakuombea Bwana akupe uweza wa kubuni miradi mikubwa, hata wengine wakiona wajiulize, waseme umeweza wezaje mambo haya?
I pray for you. The Lord give you ability of creating great investments that others see and ask themselves, how did you manage in those things?
Ninakuombea Bwana akupe ushujaa wa kwenda nchi yoyote ile kufanya kazi na kufanya biashara.
I pray for you. The Lord give you courage of going to any country to do work and to do business.
Ninakuombea Bwana akupe ushujaa na uhodari wa kupita katikati ya wachawi, na wakikuona waanguke chini wao wenyewe, waanguke chini wao wenyewe.
I pray for you. The Lord give you courage and strongship to pass amongst the witches. When they see you, they fall down. They fall down by themselves.
Kwenye maisha huwa hatuchezi na adui.
In life, we do not laugh at the enemy.
Ukimchekea adui kwenye maisha amekulaza chini.
If you laugh at the enemy in life, he puts you down.
Amen. Kwenye maisha ukishindwa kufanya vitu kwa faida yako kwa sababu ya adui zako, umeenda na maji.
In life, if you fail to do things for your own benefit because of your enemies, you've gone with water.
Maandiko yanasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego.
The word says, fearing men brings a trap.
Ukiogopa wanadamu, ukiogopa watu, umejitega mwenyewe na huwezi kufika unakotaka kufika.
If you fear men, you've trapped yourself. You cannot go where you want to go.
Mwanadamu ana mipaka yake kwenye kufanya, uwezo wake uko limited,
Man has his boundaries in doing. His ability is limited.
lakini uwezo wa Mungu uko unlimited, hauna mipaka.
But the ability of God is it has no boundaries.
Yesu anasema msiwaogope wao wawezao kuua mwili alafu wasiweze lolote juu ya roho zenu.
Jesus says, do not fear them that can kill the body and they're not able anything upon your spirit.
Anasema nitawaogopa, nitawaonyesha mnaopasa kumwogopa.
I will show you who you're supposed to fear.
Anasema muogopeni yeye anayeweza kuua mwili na kuitoa roho akaipeleka jehanamu au kwenye uzima wa milele.
He says, fear him that is able to kill the body and to remove the spirit and take it to hell or to the eternal life.
Nani huyo?
Who is it?
Nani? Mungu. Jipigie makofi.
God.
Ukikaa unamwogopa mwanadamu, akili yako itadumaa,
When you sat down, you fear men, your mind will be stunted.
akili yako itashindwa kufanya mambo ya kimaendeleo.
Your mind will fail to do things.
Sikiliza, kuna watu wengi wanakungoja duniani hapa
There are a lot of people waiting for you in the world
wabarikiwe kupitia wewe.
to be blessed through you.
Kuna watu wengi wanasubiri wewe uwe chanzo cha ajira kwao.
A lot of people are waiting for you to be a source of employment to them.
Kuna watu wengi wanakusubiri wewe wengine waweze kuponywa, kubarikiwa, alafu wewe unamuogopa mtu.
There are a lot of people waiting for you so that they are healed and blessed. And you fear one.
Hiyo roho ya hofu leo ikuachie.
That spirit of fear let you go.
Hiyo roho ya uoga leo ikuachie.
That spirit of fear let you go.
Hiyo roho ya uoga leo ikuachie.
Spirit of fear let you go.
Iweni mahodari na moyo wa ushujaa.
Be strong and a courageous heart.
Shujaa yuko tayari
The warrior is ready.
kupambania watu mpaka tone lake la mwisho la damu.
Take up for people until his last blood.
Umeletwa duniani hapa, una makusudi ya kufanya.
You're brought on earth, you have something to do.
Una makusudi ya kufanya.
You have a purpose to do.
Haukuja hapa kama ndege.
You didn't come here like a bird.
Maandiko yatazameni ndege wa angani, hawavuni, hawapandi, msikizo.
The word says, look at the birds of the earth.
Hapana, hao ni ndege, sio ya kwako.
Those are birds, it's not yours.
Wewe umekuja hapa una makusudi ya kufanya.
You came here, you have a purpose to do.
Kuku si ndege, bata ni ndege, lakini ameletwa kwa ajili ya kumnufaisha mfugaji.
A chicken is a bird, and a duck is a bird. But is brought so as to benefit the one who loves.
Akifika umri fulani atachinjwa, anabanikwa, anaishia kwenye meno.
When he's slaughtered, his bride and ends in the teeth.
Sasa wewe ni wa kubanikwa.
Are you to be bride?
Ng'ombe yupo kumsaidia mfugaji.
The cow is there to help the livestock keeper.
Akifika muda wake anachinjwa, anachunwa ngozi, inakwenda kuuzwa.
His time comes, he's slaughtered. His skin is taken and sold.
Nyama inauzwa.
The meat is sold.
Kama ni maziwa ni kwa ajili ya mfugaji.
If it is milk, it is for the farmer.
Vision yake ya kuishi duniani imeshaisha.
His vision to live on earth is finished.
Ng'ombe.
The cow.
Wewe sio kuku wala sio mnyama.
You are not a chicken or an animal.
Na maandiko yanasema Mungu ametutofautisha sisi na viumbe vingine vyote kwa akili.
The word says the Lord has differentiated us from other creatures by the mind.
Akili ambazo tunazo ziko tofauti na wanyama na ndege.
The mind that we have are different from the creatures and birds.
Leo hii mwanadamu kwa akili aliyopewa anapambana kuongea na mnyama. Anatamani mnyama aongee kama mtu.
He wishes animal to speak as man.
Ndege anamtunza kama mtu. Wengine wanachukua mpaka hao wadudu wanawafuga.
Others take even insects. They keep them.
Anatamani akili yake ingie kwa yule mdudu, kwa yule mnyama.
Use the mind to get to that insect.
Wengine wanawafundisha hata jinsi ya kuimba, lakini hawawezi.
Others teach them how to sing, but they're not able.
Wanawaelekeza hivi, unamfundisha nani mbwa mahali pa kujisaidia au paka, atajisahau tu.
They instruct them.
Siku moja utakuta akajichumaa hapa ajisaidie.
Teach a dog where to assist himself. He'll forget himself and assist himself.
Unamwekea na vibakuli kwenye kona ndani na mchanga kwamba awe anaweka pale uchafu wake.
You put a pot with soil,
Lakini kuna siku utakuwa tukajisahau hapo hapo, akachumaa, akamaliza, kaondoka.
but you'll find a day that he has messed up.
Na hana haya.
And he's not ashamed.
Ndio akili yake iko hivyo.
That's how his mind is.
Sasa wewe sio wale, wewe umeletwa duniani kwa makusudi mazima ya kiungu.
You're not him. You're brought on earth for a godly purpose.
Una makusudi ambayo Mungu amekuletea kwayo, lazima uyatimize.
You have a purpose that God has brought you that you have to fulfill it.
Kama hujayatimiza, unaishi kwa hasara.
If you've not fulfilled it, you're living in loss.
Na ukiingiza hofu, ukiingiza woga, unaua makusudi ya wewe kuwepo duniani hapa.
If you bring fear, you're killing the purpose of you being on earth.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, na utende kama Mungu alivyokusudia utende.
Be courageous and a strong heart. And do as God has told you to do.
Mshike mwenzako mkono, mwambie uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Be strong and have a courageous heart.
Mwambie tena, na utende kama Mungu alivyokusudia wewe utende.
And you act as God has purposed you to act.
Mwambie tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa na utende kama Mungu alivyokusudia utende.
Be strong and a courageous heart, and you act as God Has aimed you to act.